Yeah, I think, of course, if you create a chance like we did in the end, no goalkeeper, open net, and Mukwala hits it against Ateba, then you know it's not going to be your day. But it's very important today that we protect Chasambi, because the goal we conceded, and he's a young player, he's a big talent in Tanzania, and we have to protect him, we have to guide him through these lessons you learn the hard way through football, through your career as you grow up, and he has to learn from this. But we will protect him, we will guide him, we will help him fulfill his potential because he's a top, top player. No, there was the confusion with the last goal with both strikers going to score, which is normal. Fantastic by Mpanzu on the side, a ball in between the goalkeeper and the defense line, and then one striker goes past it and Mukwala should put it in an empty net. But if you can't score chances like that, and then of course maybe you don't deserve to win, because then it's maybe not your day. But a good performance overall. Unlucky moment by the young boy, but we have to support him. Like I said, concede a goal like this, we have to just support Chasambi because we can't put the blame on him. We can't, although it was 1-0 and we were totally in control. They had no really problems against us, but we needed that second goal to be able to kill off the game.
Thank you, coach. It's a bad luck for today, but I wish you.
Thank you. Thank you.
Cheers. Naam, huyo ni coach Fadlu Davids akizungumza nasi hapa, na moja kwa moja nirudi kwa coach Robert Matano. Nianze tu na swali langu, coach Matano. Dakika ya kama 64 ulirisk kufanya substitution tano at a time. Kwa nini ulirisk?
Pressure, nilikuwa nataka bao na tulikuwa sasa tucheze mpira. Yeah. So nimeongeza watu wa kuchukua mpira tucheze. Yes.
Sasa ilipokuja kutokea goalkeeper kufanya mistake aliyokuja kuifanya, ulikuwa katika wakati gani na kitu gani ambacho sasa
First of all, referee. Ile kwa foul, ilikuwa offside, referee alicheza vibaya. Na timu kama Simba ni timu ya kujibeba yenyewe. Si expect referee kuwa inawapa nguvu, anawapa nguvu kama zile. Kwa timu kama Fountain Gate. Alitoa timing, lakini vile niliongea mwanzo nikaambia wachezaji wangu wavumilie. Mpira ni paka dakika 90 na ime happen. Yeah.
Nini ambacho umeweza kuwin kwa Simba?
Channel za kuoperate nime close space zao za kukimbia. Jana watu wa direct anakimbia analeta crosses. Hizo ndio nime close. So tulijua vile wanacheza, mtindo wao ni forward play, alafu cross. Sasa how many crosses zimekuja? Zero. So that's why tuna maintain.
Hongera sana coach, ni mwanzo mzuri kwako.
Asante sana. But referee ni mbaya, ni mbaya sana.
Naam, coach Robert Matano akizungumza hapa, na kama unavyoweza kuona mchezaji bora kutoka Fountain Gate akipokea tuzo yake ya kuwa mchezaji bora katika mchezo huu wa Fountain Gate dhidi ya Simba, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya goli 1-1 ukigawana alama 1-1. Ni mchezo ambao kwa kweli ulikuwa na mvuto wa aina yake kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho filimbi ya mwamuzi ilipomalizika. Na hapa tuna la ziada katika uwanja huu wa Tanzanite kwa raha hapa mjini Babati mkoani Manyara. Naitwa Captain Michael Malue kwa niaba ya timu nzima ya Azam TV tunasema asante na usiku mwema.